Habari wapenzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi chetu pendwa cha VIP Online TV. Msanii wetu tutamsikiliza anaitwa nani, anafanya nyimbo gani na tutajua zaidi kuhusu msanii huyo. Karibu, naomba kufahamu.
Yeah, naitwa Steborize na ndo jina ambalo nafahamika na watu wengi walijua hilo jina, kwa hiyo of course naitwa Steborize.
Okay. Steborize, unafanya mziki gani? Mziki gani ambao unakufanya watu wakutambue kwa jina la Steborize?
Mwanzoni kabisa nilianza kuchana kipindi hicho, yani ukizungumzia mziki kama mziki, yani kwa huko kwetu kusini kwa vijana wadogo kabisa wanafanya mziki, wa kwanza nilikuwa ni mimi. Yani Mtwara inaanza na wasanii chipukizi wadogo. Ya, nimeanza kufanya hip hop, kafanya bongo flava, pia sasa hivi nachanganya na singeli. Kwa hiyo mziki wote unanikalia mbele nafanya, lakini watu wanifahamu kwa bongo flava pia na kidogo singeli. Kwa hiyo nakuwa nachanganya.
Okay, umeniambia zamani kidogo umeanza mziki kipindi gani na nini kilikuvutia kufanya mziki?
Mziki uliwepo, lakini sasa kujigundua kwamba mimi na kitu labda nafanya mziki ndio ilikuwa shughuli. Kwa hiyo kipindi kwenyewe ninaposema Shalini ni 2011 mimi naanza mziki, yani watu wananifahamu kupitia mziki. Kwa hiyo nilipoanza mziki nilikuwa tu peke yangu, baadaye ndo wakafuata na wenzangu. Kwa hiyo mziki nimeanza muda kidogo, sababu miaka nahisi kama miaka 12 sijui 11 imefika. Kwa hiyo mziki, kitu ambacho kilinifanya nifanye mziki, kwa sababu mziki ulikuwa kwenye damu. Kwa hiyo nikaona na hata wasanii wenzangu wanaimba kipindi hicho na waangalia na feel kile kitu, lakini sasa nakuwa nashindwa kugundua au naanzaje ili nifike na mimi, si unajua. Kwa hiyo kuna brother yangu sasa hafanyi mziki. Kwa hiyo ndo akawa ananiona kimtamtana nini nafanya mziki hivyo hivyo mdogo mdogo, kama mdogo ana kitu, si unajua, nisaidia.
Okay, being stabilizer. Ukisema stabilizer ni kuwa stable, si ndio? Yeah. Napenda kujua ni mziki gani ambao wewe mwenyewe unajua kabisa huu mziki umenifanya kuwa stable. Huu mziki umenifanya kujulikana. Nikisema stable umenifanya kujulikana, ambapo tukisema tutembee around na tukaulizia Steborize, mtu atamtaja kwa wimbo fulani.
Yeah, mziki ambao umenifanya niwe bigi kama tulivyozungumzia ni flavor, bongo flavor. Watu wengi wanapenda nikifanya ule mziki kwa sababu kinachoimbwa sawa, wao wanakipenda kwa sababu kipo. Kwa sababu mimi ninavyoandika, yani lazima tu utasema hichi kipo kweli, hichi kipo. Kwa hiyo hivyo bongo flava ndio imenifanya watu wanifahamu sana.
Niambie, natamani tunapenda kujua ndoto zako. Unajiona wapi baada ya kipindi fulani? Unataka kuwa umetoa nyimbo fulani. Tunamwona Aslay ametimiza miaka 10 akiwa na nyimbo 100. Wewe leo hii unataka kutuambia nini? Wapi unataka kueleza muziki wako? Sije kama kaka yako unataka kuacha katikati, unawapa nini mashabiki zako?
Unajua safari ya miaka 11 ni safari ndefu. Kama ni mtu wa kukata tamaa basi unakata tamaa. Mimi bado kijana mdogo sana. Yaani wakati wa kukata tamaa ni bado kabisa. Na nina imani kabisa nitapambana na Mungu atanisaidia, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Mungu atanisaidia na nitafika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapambana kwa kuweka matumaini kwamba nitafeli. Kila mtu akipambana anasema nitashinda. Kwa hiyo kikubwa kupambana, kujitahidi, kufanya mazoezi na kuhakikisha kitu ambacho unakifanya ukikipeleka, mtu akisikiza anajua kweli huyu stable. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitajitahidi sana kuhakikisha nafikia malengo makubwa, kwa sababu mziki una hela nyingi sana. Ukipambana, Mungu akikuona basi matunda unayaona. Kwa hiyo kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu ili tufike, kwa sababu Mungu ndo anakubless. Kwa hiyo Mungu ndo tunamuomba ili tufike, na mashabiki zangu nitawaahidi nitapambana kadri niwezavyo.
Okay. Tuna wasanii mbalimbali hapa Tanzania. Ni msanii gani ambaye wewe unatamani kufanya naye collab?
Ukisema msanii au wasanii, msanii ambaye mimi ni namfeel sana yani kufanya naye ngoma, Mbosso.
Mbosso. Unapenda nyimbo za Mbosso? Mimi nyimbo za Mbosso nasikia zaidi swala la mapenzi. Kwa unapenda kuimba mapenzi.
Yani Mbosso ni msanii ambaye nampenda sana akiwa anaimba hisia, yani muziki wa hisia. Namsikiliza, afu kuna vitu vingi anajijengea, yani imagine najiona mimi. Yeah, kabisa.
Okay, mimi nitatamani nisikie nyimbo au tusikie nyimbo yako moja, utuimbie either utuimbie chorus au utuimbie verse moja tuweze kujua Steborize, kwa ambao wanaangalia kipindi na kuona kwa mara ya kwanza, hata kama wata Google somewhere wapate kujua.
Yeah, of course. Umeondoka na ulisema utarudi, Kiangazi masika, ama umefanya makusudi, mie narudi nyumbani, ona nakutava garanti, asa mbona sikuoni, ama umeninyima nafasi, na watoto wanalia yeye, wapi mama? Bwana, hii ngoma watu wengi wanaifahamu. Wanaifahamu kwa sababu ni ngoma ambayo nimeteka hisia za watu wengi. Yeah.
Umewimba wimbo huu kwa sababu ya kitu ulishai kupitia au ni wimbo tu ulikaa ukatunga?
Ni nyimbo tu kama nyimbo zingine.
Nyimbo kama nyimbo. Hapana, watu wanaimba maisha ya kweli.
Ni kweli, lakini ni hisia tu, kwa sababu ilikuja tu kwa sababu hii ngoma nakumbuka sijaandika, sijatumia nguvu. Piga tu beat, producer kapiga beat, nilivyosikia tu basi ikanijia. Watu wengi wanaifahamu hii ngoma, inaitwa Haupatikani. Yeah, watu wengi wanaifahamu na ni ngoma pendwa sana. Yeah.
Kwa hapa Mtwara producer gani umeshawahi kufanya naye kazi?
Mtwara ni maproducer wengi, lakini fanya kazi na Braxi. Yeah. Fanya kazi na Raximo, fanya kazi na Zoni. Nimefanya kazi na Za, fanya kazi na Lila. Ni maproducer kibao tu nimefanya nao kazi. Wengi wananifahamu kwenye hizi kazi za muziki. Kwa hiyo maproducer kibao nimefanya nao kazi.
Okay, basi tumalizie kwa utuambie mashabiki zako wategemee nini na kipi kizuri zaidi unawatengenezea au unawapikia jikoni.
Bana, kwanza na ngoma zaidi ya 100. Alafu zipo kwenye package kwamba sijaziachia, afu na muda mwingi sana nimekauka, nimetulia. Kwa hiyo kikubwa wanafahamu. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wakae tu kwa sikio la kusikiliza kitu ambacho nataka nikifanye, ni maajabu mno. Kwa hiyo kikubwa kunivumilia, na ngoma zinakuja package, yani zinakuja nyingi, wao ndo watakuwa na masikio ya kusikiliza. Kwa hiyo kikubwa wazidi kwenye support na kuniombea dua, kwa sababu na wao ni binadamu, kwa hiyo lazima dua zao zinahitajika. Kwa hiyo kikubwa kuniombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu nadhani atabariki.
Okay, wapenzi watazamaji, nadhani tumemsikiliza Stabilizer na tumemjua Stabilizer. Kwa hiyo wengi mtautafuta wimbo haupatikani, mtamjua zaidi Stabilizer. Mimi namshukuru kwa siku ya leo, nashukuru kwa muda wake na karibu tena Online TV. Kama una jambo lingine zuri la kuwapa mashabiki zako, karibu, hapa ni nyumbani, tutakupokea.
Haina shida, haina shida.